Halo,
Nimekumisi sana, ndio maana nimekupigia.
wewe ni nani? Na mbona sauti yako kama sio ngeni kwenye masikio yangu?
Inafurahisha. Naona ulichokuwa unakitafuta tayari umeshakipata. Ndio maana umemsahau mdogo wako.
Wewe ni nani?
Naona una shauku sana ya kutaka kujua mimi ni nani.
Nisikilize kwa makini. Hunijui na wala sikujui. Usinitishe. Kama huwezi kujitambulisha, basi kata simu yako.
Basi acha nijitambulishe mwenyewe. Naitwa Shula, mdogo wako kipenzi.
Shula?
Madam, kuna nini?
Teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la.
Hiyo ni sauti ya Shula kabisa. Ina maana ile siku Shula hakufa.
Madam, kuna nini?
Kaniletea simu yangu haraka.
Sawa. Kumbe nimeagizwa simu. Simu yenyewe nimeacha ndani kule mezani. Alafu mimi nimetoka nje. Hii nyumba mpya yenyewe inachanganya. Da. Najua nina wakele lakini inabidi tuvumiliane.
Halo madam.
Nataka kujua kitu kimoja. Ile siku Shula alikufa au hakufa?
Shula alikufa. Tena nilimua kifo cha kinyama sana. Kifupi, nilifanya kile ulichoniagiza.
Sasa sikiliza. Kuna mtu amenipigia simu amejitambulisha kuwa yeye ni Shula. Nataka umfuatilie huyo mtu ujue ni yeye au sio yeye, ili nipate kujua nimechezea mchezo. Na kutumia namba zake, na pia naomba unitumie picha au video vinavyoonyesha jinsi ulivyokuwa unamuua Shula.
Bahati nzuri nilichukua video, hivyo nakutumia.
Sawa, naisubiri.
Madam.
Wewe vipi?
Ah, safi. Naenda kupunga upepo nje.
Ila hajafa, atakuwa yuko wapi? Uliyemuua sio Shula. Sasa nakupa masaa machache, nataka Shula afe, na picha yake nimeshakutumia hapo.
Ndio kama hivyo nilivyokuambia. Nilikukuta ufukweni ukiwa na hali mbaya sana. Hivyo ilinipasa nije na silaha kwa ajili ya kujihami. Bidi nikuchukue na kukukimbiza hospitalini.
Lakini ulijuaje kama mimi niko ufukweni na ukatoka ukaja kwa ajili yangu?
Taarifa zako nilizipata mapema tu. Kuna spy nilimweka pale nyumbani kwako.
Spy? Yupi huyo?
Kuna mdada anaitwa Suzi. Unakumbuka mara ya mwisho kumsaidia?
Sikumbuki. Ina maana muda wote huo ulikuwa unanifuatilia. Ni kwa nini ulikuwa unanifuatilia mwanasheria? Au wewe ulikuwa na mpango mmoja na mke wangu?
Hapana. Sina lengo baya. Bali nilikuwa nafanya kazi na mfanyakazi wako mwaminifu kabisa. Anaitwa Prince.
Bosi, mke wako ni mtu mbaya sana. Hayupo kama vile ambavyo wewe unadhani. Na kwa kukuthibitishia hilo, tuna ushahidi. Na pia yupo shahidi mwenye ushahidi.
Huo ushahidi uko wapi? Na huyo shahidi mwenyewe pia yuko wapi?
Shemeji. Shem. Shem. Shemeji.
Mwache apumzike tu. Hiyo ni hali ya kawaida. Kinachomsumbua ni ana sumu nyingi sana katika mwili wake. Kwa hiyo hata madokta wameniambia hali hii itamtokea ndani ya siku 2 kisha atarudi katika hali yake. Kwa hiyo hapo ataamka muda sio mrefu.
Sawa, nimekuelewa. Naomba hapo nje mara moja. Muda sio mrefu nimetoka kumpigia simu dada yangu na kumwambia kuwa ni mimi.
Katika akili zake yeye anajua kuwa alishaniua. Na mimi nimempigia na kumdhihirishia kuwa niko hai. Hivyo basi, kwa kufanya hivyo najua atanitumia watu. Sasa mimi na wazo moja, mnitumie mimi kwa ajili ya kumpata dada yangu.
Okay. Ni wazo zuri. Sasa ni wazo zuri sana kulifanya. Lakini pia ni hatari kwa sababu tunahatarisha maisha yako.
Mimi namuunga mkono mwanasheria kwa sababu hapa jinsi inavyoonekana tunapambana na mtu ambaye anatumia akili sana. Kwa hiyo kama tukikurupuka inawezekana tukadondokea pua. Inabidi tukae chini na tufikirie tujue kipi cha kufanya, lakini sio kukurupuka.
Ni kweli. Lakini tutajua nini cha kufanya.
Habari za sasa hivi jamani. Asamanini. Kuna mtu namtafuta. Sijui mnaweza kuwa mnamfahamu labda. Huyu hapa.
Hao wageni njoo nionyeshe mimi.
Ah, ni wageni. Okay, sawa.
Simfahamu.
Hujawahi kumuona sehemu yote?
Sijawahi.
Kweli?
Simfahamu. Vipi, kuna tatizo?
Ah, hapana, hamna tatizo. Ah, labda blow hapa.
Hapana.
Hujawahi kumuona kabisa?
Sijawahi. Mgeni.
Labda uulizie chini.
Ah, okay, sawa.
Eh.
Habari yako sister?
Salama.
Samahani. Kuna mtu namtafuta. Sijui unaweza kuwa unamfahamu. Huyu hapa.
Hapana, simfahamu.
Umfahamu? Hujawahi kumuona sehemu yote ile? Kweli kabisa, hebu muangalie vizuri.
Nimemuona, sijawahi kumuona, mwangalie kwa wengine.
Halo.
Nimepokea simu yako nikiwa na matumaini makubwa sana ya kuwa kwamba Shula ameshakufa.
Hapana madam. Nimemtafuta kila kona lakini sikufanikiwa kumpata. Ila nipe muda madam. Na hakika kazi yako nitaikamilisha.
Nakupa masaa 24 tu, Shula awe ameshakufa. Na asipokufa basi nitakuua wewe.
Halo. Halo?
Umesikia chochote?
Kwa Madam Boss uko hapa? Shikamoo Madam Boss. Sasa hivi Madam Boss. Yaani madam unasikia? Huyu hapa mimi ndo nilimshitua bahati mbaya akavunja glasi. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba msamehe. Maandiko yanatuambia kwamba tusamehe 7 mara 70. Ila wewe unaomba msamehe kaka moja tu. Msamehe tu madam. Kakosa haka hatarudia tena. Eti hatarudia tena. Sitarudia kumgusa tena. Maana mimi nikimgusa anavunja kitu. Hey, kuna mwingine sha kumgusaga akavunja ungo. Ukavunja glasi. Msamehe. Unaona sasa? Sogea. Nimekuokoa na madam boss, sawa? Yaani hapo nisingekuokoa mimi. Wewe ndio kibarua kingeota nyasi. Sio nyasi, kingeota miguu kikatembea. Usingekuwa na kibarua tena, sawa eh? Oya, baadaye basi uje geto sana. Eh? Uje, nimekuwekea na chips yai. Kule geto kuna chips yai na maziwa.
Nilikumisi sana. Nilipokuwa mbali na wewe, moyo wangu ulikosa amani yake. Nakupenda sana shemeji. Kiukweli mimi ni wako.
Hata mimi nilikumisi sana. Japokuwa ulipoondoka sijajua kwa ulipo ulikuwa unafanya nini. Lakini naomba nikuulize swali ili niuridhishe moyo wangu. Wewe ni Shura wangu au niko ndotoni?
Macho yako yanaona. Fumbua na utakachokiona basi ndio ukweli wenyewe.
Nilikumisi sana. Lakini kwa nini uliondoka pasipo kuniaga? Unataka kuniambia yule mwanaume uliokuwa unasema unapendana naye katika ile barua ndio huyu mwanasheria? Naomba tu niambie ukweli.
Pumzika kwanza. Utakapoamka nitakuelezea kila kitu. I love you.
Madam Boss, sasa hivi tuko peke yetu. Yaani leo ninataka nikukamue mpaka upagawe. Kila mara utakapokuwa unakaa unaniita chawa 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 chawa.
Hivi sawa,
Abe madam boss. Samahani madam. Mpaka nimeitika abe baada ya kuitika naam. Okay, naam madam boss.
unapokuwa na mimi naomba uwe serious.
Samahani madam, si unajua ulimi hauna mfupa. Si unajua mfupa hauna ulimi.
Hivi ulishawahi kukaa kwenye akili yako na kuwaza kuhusu maisha yako?
Yaani madam boss, toka ile siku ya kwanza uliponipatia game, kuanzia hapo ulifuta kichwani mwangu future yote kabisa. Sijawahi kukaa nikaanza kuwaza sijui kufikiria maisha yangu, sijui kuhusu future. Kila muda nawaza jinsi ambavyo nitakuzagamua, nitakuzagamua, nitakuzagamua. Yaani wewe acha.
Oh, sawa.
Sasa madam, hapa penyewe yani nisubiri ruhusa yako ili nianze kukuzagamua. Maana kichupa kimejaa. Oh oh.
Teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa.
Hakika ndoa ina siri nzito. Usinione nacheka na furahi, ndani yangu napitia mateso mazito. Ndoa ni kitu kizuri kilichoumbwa na Mungu, na ili istawi mbolea yake ni amani na upendo. Vikikosekana hivyo, basi utakutana na teso la ndoa.